Namuomba Rais Uhuru Kenyatta aite kongamano ya viongozi, wale anaonana nao vizuri, wale asikizani nao wote, tukae chini na tuwe na gumzo ya haki na ukweli ya ni nini kinakula Kenya, kwa sababu hatuwezi kuwa nchi ya kwamba kila wakati kutakuwa na uchaguzi tunapigana na kuuana na kuchomana na kudungana kisu na tear gas kila mahali. Lazima tutambue ya kwamba siasa zetu zina shida katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo aite mkutano wa viongozi, mimi niko tayari, amuite William Ruto, amuite Raila Odinga, Mudavadi, Kalonzo Musyoka, wengine wote tukae chini, viongozi wa vyama na vingine, tuungane na tuongee, tuseme siasa za Kenya zitaenda hivi. Kama hufanyi hivi, wewe ondoka, ndio tuwe na amani. Kwa sababu kama kile tulichokiona kimetokea ni picha ndogo ya kile kitatokea 2022, basi Kenya tumeisha kabisa. Na vile Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Proverbs, Methali mlango wa 3 mstari wa 27 ni kwamba usinyime, usikae nacho kile ambacho unaweza wapa wananchi kiwe ni kwa uzuri wao, kama una nguvu ama una uwezo wa kufanya jambo hilo. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta, una uwezo, una nguvu ya kutuita sisi wote tukae chini tuzungumze, tuseme Kenya itakuwa vipi kisiasa, ndio tuweze kusonga mbele. I call upon President Uhuru Kenyatta to convene a forum of all political leaders, whether they see eye to eye or they do not see eye to eye, so that we can sit down to discuss how to run politics in our country. If what happened in the just concluded by-elections are a trailer, like a film trailer of what will happen in 2022, then Kenya, we're in deep trouble. We are going to burn and destroy our country. The violence that we see in our country is because of the style of politics that we have. And Uhuru Kenyatta needs to also listen to the words of God. Because God in the book of Proverbs chapter 3 verse 27 says, do not withhold good from those to whom it is due when it is in your power to act. It is in his power to bring stability to this country. It is in the powers of President Uhuru Kenyatta to stabilize this country. We are ready to sit together. I'm a party leader, there are other party leaders, there are other politicians, may it be Raila Odinga, Alfred Mutua, William Ruto, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, all leaders, let us sit down and discuss how to run our politics. We cannot have violence every single time because people want to gain power. Our people are more important than us political leaders.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.